Jumapili ya Pasaka pale Mlimani City kulikuwa na tukio kubwa kabisa ambalo liliitwa Mtoko wa Pasaka. Tumeona mastaa kibao akifika pale, wasanii wa nyimbo za Injili, lakini pia na watu mbalimbali, na miongoni mwa watu ambao walikuwepo pale ni msanii Diamond. Sasa Mondi alipewa nafasi ya kuzungumza, akapita mbele pale akatoa speech yake, na katika mazungumzo yake akanukuu baadhi ya maneno ya Biblia. Sasa kile ambacho Mondi amekifanya, baadhi ya watu wamekipokea tofauti. Tumeona pia baadhi ya viongozi wa dini wakizungumza wakisema sio sawa na vitu kama hivyo. Mengi yameendelea kuzungumzwa. Ukiacha hapo, pia tumeona pia baadhi ya watu wakimtania bwana Diamond kwa jinsi ambavyo amenyolewa, kwamba kinyozi ambaye amemnyoa Mondi, wanasema kwamba kwenye kupaka black kwenye nywele ni kama vile hakufanya sawa, amemkosea. Huo ni utani. Sasa kwenye issue ambayo pengine watu wanamsakama Mondi, kwa nini vile vile ameenda pale, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, why anukuu baadhi ya vifungu vya Biblia. Sasa ukienda kwenye ukurasa wa meneja wake Mkubwa Fella, ameposti picha ya Diamond, alafu kwenye caption Fella ameandika, ujumbe huu ni kwako mwanangu, akamtagi Diamond. Duniani mpaka tukubaliane, basi Mwenyezi Mungu aiweke dunia kila kitu tufanane, na haiwezekani binadamu wanachuki mwanangu. Hapa akawatagia Moto Band wana nyimbo yao. Kwa hiyo unaona Mkubwa Fella hapa anazungumza hiki ambacho amekiandika kwenda kwa Diamond, akisema ujumbe wangu ni kwako mwanangu, duniani mpaka tukubaliane, basi Mwenyezi Mungu aiweke dunia kila kitu tufanane, na haiwezekani binadamu wanachuki mwanangu. Afa akawatagia Moto Bendi wana nyimbo yao. Kwa hiyo nafikiri hiki ambacho amekiposti Mkubwa Fella labda ni kwa sababu watu wengi tunaona mtandaoni wakimwandama Diamond kwamba kwa nini ameenda pale, kwa nini amenukuu baadhi ya vifungu vya Biblia na vitu kama hivyo. Imekuwa inazungumzwa sana, hata baadhi ya viongozi wa dini wanaongea kitu kama hicho. Kwa hiyo Mkubwa Fella akaona aje kuandika hili kwenda kwa Diamond. Unaelewa, huyu ni kama mwanae, ni meneja wake. Kwa hiyo akiona kitu kipo sawa lazima achukue nafasi hiyo kuweza kuelezea. Lakini hata pia kupitia maoni ya watu wengi utaona kile ambacho wanakizungumza kwenda kwa Mondi. Labda nikuachie wewe uniambie mtazamo wako ni upi kwa kile ambacho Fella ameandika hapa, lakini pia wewe unaionaje kile ambacho Mondi amekifanya? Unafikiri labda kuna sehemu kidogo ameteleza? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia kubwa kabisa salia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante, wewe ni mwana SnS wa kweli.